Watu wasiojulikana waliovalia barakoa na waliobeba fimbo wameshambulia ofisi za Tume ya Haki za Kibinadamu nchini KHRC, barabara ya Amboseli, eneo la Lavington hapa Nairobi, na kuvuruga mkutano wa waandishi wa habari uliopangwa na kina mama kabla maandamano ya kesho ya Sabasaba, yani Jumatatu. Wakitolea maelezo vyombo vya habari katika kituo cha polisi cha Muthangari, wanaharakati walioathiriwa na wamekosoa shambulio hilo saa chache baada ya wanaharakati wa haki za binadamu raia Uganda kurejeshwa nchini Uganda Jumapili asubuhi.
Ndani ya dakika 10, kile kilichoanza kama mkutano wa amani wa akina mama wa Kenya waliopanga kutoa taarifa kwa vyombo vya habari wakitaka maandamano ya Sabasaba yafanywe kwa amani, kikageuka haraka na kuwa vurugu. Pindi tu wanaume waliovalia barakoa na kujihami kwa fimbo walipovurumiza kwa nguvu katika eneo hilo, wakidai mkutano huo ulikuwa wa kupanga maandamano ya Jumatatu.
Nimeambiwa hata nitakatwa matiti na watu na those goons, eh? Na ni watu wanajulikana na wanaonekana. So it's very bad when ukiniambia utaniua and na protect even your right not to be violated.
I was there, I stood, I could not run. My children were there with me crying. They came, they were trying to steal from us. Not they were trying, because my phone has gone. Nimeibiwa simu, sina simu. Ikabidi watu waanze kukimbia, tumekimbia sisi wote tukaingia huko ndani na watoto. You can imagine how terrifying that is for the children and for us, we are traumatized. And so we are wondering what kind of government, what kind of cowardly government. Cowardly. Waoga. You can come after mothers. You have no shame.
Spirit ya Sabasaba iko na itaendelea, na kesho maandamano ni lazima itakuwa kabisa. Ilhali hatutaki kuambiwa sisi ndio tunaharibu, hatuharibu.
Kuna red lines ambazo huwezi guza. Hauwezi attack wa mama, hauwezi attack hospitali, huwezi attack watoto na huwezi attack mahali watu wanaenda kutafuta refuge. Sisi kama wamama leo hii tulikuwa tumekongamana pale Kenya Human Rights Commission ndani, hata sio nje. It's a private property ambayo inafaa kuwa inalindwa na sheria zetu, ili tuweze kuomboleza na kuombea hii nchi na kuombea watoto wetu ambao wamekuwa targeted na hii serikali potovu ya Ruto.
Kilichofuata ni mkanganyiko mkubwa wakati kila mtu alipojaribu kutafuta usalama wake au wa mali yake.
Ameattack wanawake ambao walikuwa hawana hata silaha. Silaha walikuwa nayo ni hii bendera, sauti yao na machozi ya kukumbuka watoto wao.
Kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari, kina mama hawa walikuwa wamepanga kuitisha maandamano ya amani, wakisisitiza haki kwa vijana waliouawa mikononi mwa polisi na uwajibikaji wa serikali. Waathiriwa wote wameandikisha ripoti kwenye kituo cha polisi cha Muthangari. Shambulizi hili na vurugu linakuja saa chache baada ya mshauri wa kisheria wa tume ya KHRC Martin Mavenjina kurudishwa nchini Uganda usiku wa kuamkia leo. Tume imesema alisafirishwa katika hali ambayo ni kinyume na sheria na kwa sababu za kisiasa. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.